Asifiwe. Niwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi sina matangazo ila nina kazi ya kufanya. Amen. Kwanza niwashukuru kwa maombi yenu makubwa zaidi. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumeondoka hapa na kavita kakubwa, na ilifika mahala nikajiuliza hivi kinachoendelea ni nini, lakini hatukupata majibu. Tulianza marekebisho, tukatengeneza gari, tumeanza safari ikataka kuishia njiani, lakini Mungu akawa mwaminifu. Tulipofika Dodoma asubuhi, tunapoamka naenda kuwasha gari ikagoma. Unaweza ukatoa mwanga kidogo. Wakati unawasha gari ikagoma kuwaka. Kajiuliza swali ni nini, hakuna mwenye majibu. Nikatoka kwenda kumtafuta fundi, kwa sababu kabla hatujafika njiani kuna namna ilikata, inakata moto. Nikageuka kuwa fundi, ikaonyesha taa kwenye injini kwamba gari haiwezi kwenda kokote. Nikawa na chaja yangu nimenunua ya simu, ikabidi ni chune yote nitoe nyaya nianze kwa fundi kuunganisha, lakini ikagoma. Nikasema sasa Mungu, naendesha hii gari hivyo hivyo, ikiungua acha iungue. Tukatembea hadi Dodoma. Nilipofika Dodoma asubuhi ikagoma. Kufika kwa fundi hayupo. Nikachukua fundi mwingine. Alipofika naingia kwenye gari kuwasha, gari imewaka. Na wakati ameniambia betri ndio tatizo, nimenunua betri mpya. Nimeingia kwenye gari kuwasha, gari kawaka, na fundi amesema hajaifungua. Akasema shetani anatuchezea sasa. Na wakati huo ndugu yangu anaalisha vibaya na machozi juu. Yaani amekasirika, anasema nataka nirudi nyumbani. Nikamwambia kazi ya Mungu haijaisha. Tutakwenda na utakaa sawa. Tumekaa kwenye gari tunataka kuondoka, kuwasha ikagoma tena. Nikamwambia fundi rudi usiondoke, tukaweka betri nyingine. Akaniambia badilisha plug, nikanunua plug zingine mpya. Tukafunga, tukatembea. Kufika Shinyanga imekata, Singida ikakata tena. Ikabidi tulale Singida. Nikaamua kurekebisha tena kwa upya. Kutoka hapo Singida tumefika Shinyanga, tumepumzika. Kutoka Shinyanga ile nafika Bariadi imepiga imepasua huko chini na mwaga hydraulic yote. Pampu imekufa. Kila kitu kimekwenda, ikabidi turudi kutengeneza. Tangu saa 4 gari kapona saa 5 usiku. Nikamwambia mwinjilisti, nadhani hapa tunahitaji watu waingie kwenye maombi, hebu kaeni sawa sawa huko. Baadaye nikaona message imetumwa, nikasema jeshi la Bwana liko kazini, tutakwenda. Ilipotengenezeka na maombi yaliyopita, tumetembea mpaka tumemaliza session ya Bunda, tumeenda Mugumu, tumetoka tumekwenda Tarime, tumepita tumekwenda vijijini vijijini huko, wale wanaojua Mangucha Mangucha humo ndani humo tumepita. Gari imerudi ni nzima na imetufikisha Dar nzima, haijarudi kwa fundi tena. Hiyo ni kwa sababu Mungu amesimama. Amen. Na siku tuliyokuwa hapa Jumapili iliyopita wakati tunaaga, kuna kazi tuliweka. Najua wale wazee wa kanisa tulikuwa tumekaa hapa, kuna kazi tuliweka, si ndio? Tunaikumbuka eh? Kabla sijafanya hiyo kazi sasa hivi, maana inabidi tufanye alafu ndo tukasifu tukao tumeifanya. Niombe akina mama, semina hii ni muhimu sana. Ukuaji wa kiroho hautegemei kuimba tu. Ukuaji wa kiroho hauji kwa sababu ya kuambiwa maneno mazuri na mchungaji. Ukuaji wa kiroho unategemea chakula utakachokula na kiwango utakachotenga kujifunza neno la Bwana. Kwa kadri unavyoshiba ndio unajihakikishia usalama wa roho yako.
Na ukitaka ujue faida ya hiyo, jifunze ushibe, alafu kuwa mwana maombi. Na kanisa lisilokuwa na maombi si kanisa na haliwezi kwenda. Kwa mimi ni waombe, siku ya Alhamisi nilikuwa na safari ya kutaka kuondoka, lakini inabidi niisogeze mpaka niwe hapo hapa. Amen. Siku ya Alhamisi tuwepo hapo kwa wingi wetu, kwa umoja wetu, tufungue hii session na Mungu akasimame kwa upya tena. Amen. Amen. Sasa nina kazi moja ambayo naomba mniruhusu mfanye. Wazee wa kanisa tupo? Niombe wazee wa kanisa mlipo tusimame. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa tuliopo hapa tusimame. Asante, tunaweza tukasogea huko. Tusogee. Mama Neema naomba usimame. Alafu utapita mkono huu. Mwinjilisti naomba usimame na utasogea mkono huu. Bwana apewe sifa. Nina kazi moja ya kufanya, na kazi hii ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, na alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu. Kazi ya hizi huduma moja ni kuwaimarisha watakatifu. Hiyo tuishike la kwanza. Kazi ya kwanza ya hizi huduma tano ni kuwaimarisha watakatifu, na kazi ya pili ni kazi ya huduma itendeke. Kazi ya huduma itendeke. Na kazi ya tatu ni mwili wa Kristo ujengwe, mwili wa Kristo ujengwe. Sasa Mungu alipotoa mitume, jina lao linaendana na kazi yao, maanake ni watu waliotumwa, watu waliotumwa. Na kama wametumwa, maana yake kuna aliyewatuma, na aliyewatuma ni lazima kuwapa ujumbe. Kwa aliyewatuma ni lazima kuwapa ujumbe. Kwa na sisi tumetumwa na Mungu, na Mungu ameweka kitu kingine ndani yetu. Lakini pia aliweka huduma ya manabii. Manabii ni kundi lingine la watu ambao Bwana ameweka ndani ya kanisa kwa kazi ya kuijenga kanisa kwa kutoa ujumbe za faraja, maonyo kama Mungu anavyowaelekeza. Lakini kazi nyingine aliyoweka ni wainjilisti. Kazi ya wainjilisti ni kundi kubwa sana, au kundi la muhimu ambalo Mungu ameliweka ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwafikia wengine waliopotea kwa kuwashirikisha habari njema, kwa kuwapa habari njema na kutwisha mzigo ndani yao, lakini pia kubadilisha mioyo na akili yao kwa namna walivyokwisha kuwekezwa na mwovu Ibilisi au wanavyoamini dhidi ya Kristo. Kwa kazi yao ni kuhakikisha ujumbe wa Kristo umeelezeka bayana ili waweze kuelewa kazi ya Mungu ni nini na matakwa yake ni nini. Na baada ya hapo huwataka waingie kanisani au kupokea neno la Mungu, na wakishapokea kuna kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kulichunga kundi ambalo limewekwa ndani ya kanisa kwa lengo la kulichunga ndani ya kanisa baada ya kuamini kutokana na injili ya mitume au wainjilisti. Kwa mitume wanapokwenda wanabeba injili, wainjilisti wanapokwenda wanabeba injili. Wale watu wanaokata shauri wakasema Yesu ni Bwana, wanapoingia kanisani, kazi ya mchungaji ni kuchunga hilo kundi. Kwa kazi yangu ni kuchunga kundi hili ambalo Bwana ameweka mikononi mwangu kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili asipotee hata mmoja. Kwa hiyo kazi ya mitume ni kwenda. Sasa tunaweza kujiuliza mitume ni akina nani? Mitume ni mtu yeyote aliyeitwa na Bwana. As long as umeitwa na Bwana, maana yake wewe ni mtume.
Mwinjilisti ni nani? Mwinjilisti ni mtu yoyote aliyoko ndani ya kanisa, aliyempokea Kristo, akamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akakubali kuitenda kazi ya Bwana, akakubali kuwa sehemu ya kuujenga mwili wa Kristo. Huyo ni mwinjilisti. Maanake kila mmoja ana wajibu wa kulijenga kanisa la Bwana, ana wajibu wa kufikisha watu mbinguni. Kwa ilipomalizika akaweka kitu kinaitwa walimu. Walimu. Kwa walimu kazi yao ni kufundisha, kudadafua, kunyumbua neno la Mungu kwa kina, ili wanafunzi au wafuasi wapate kuelewa kile ambacho kimeandikwa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kanisa letu linazidi kukua, na tukisema tubaki kama tulivyo, kuna nafasi ambazo tunaziziba. Sasa hapa nataka tufanye kitu kimoja kama kanisa. Kuna watu wawili leo nataka na sisi tuwape mamlaka na tuwatume kwa nafasi nyingine. Amen. Wakati nakuja niliongea, alafu kama Mungu hii isivuke. Manake tunapokwenda tuanze tarehe 1, basi tuanze kwa mfumo wa kukimbia. Amen. Sasa tunaye mwinjilisti ambao tunajua ni mwinjilisti wa kanisa mahali hapa, lakini kwa mamlaka ya kichungaji, manake ninayo nafasi ya kutengeneza watu wa kusaidia kazi. Ninayo nafasi ya kutengeneza watu wa kusimama pamoja nami ili atengeneze na yeye watu wengine. Sasa leo tutamweka hapa mwinjilisti, tutamweka kwa mchungaji msaidizi wa hapa. Sasa kazi ya kanisa sisi ni kunyosha mikono, manake tunampa mamlaka. Anapowekwa kuwa mchungaji msaidizi, anafanya kazi zote isipokuwa hawezi kufungisha ndoa, hawezi kuweka wakfu, hawezi kubatiza. Hayo mamlaka ndio hana. Lakini mamlaka mengine, kushauri, kukemea, kufanyaje, manake tunayaweka ili na yeye apate nafasi ya kutengeneza wengine kwa uinjilisti. Ukimwacha kuwa mwinjilisti peke yake anajiatamia hapo, hata akiona karama nyingine hawezi kusukuma nenda, kwa sababu amejiamini ni yeye peke yake yuko hapo. Sisi tunaelewana vizuri eh? Sisi tunaelewana vizuri. Kwa ili tukue na ili vipawa vingine vikue, kazi yangu kama mchungaji ni kuona kipawa kilikofika na kunyanyua mwingine ili mwingine atoke aende. Na tuna mwalimu. Sasa Mama Neema tunamweka kwa mikono leo kama mwalimu wa hapa ndani, maana yake anasimama kwa nafasi hiyo, lakini pia akiwa mwalimu ana jicho la kuona nafasi nyingine kama mwalimu. Kwa hiyo amekuwa mwalimu, lakini leo kama kanisa tumuvishe kwa mamlaka nilionayo kikatiba na kibiblia. Manake kazi yangu mimi sasa ni kuwatuma, tufanyeni hivi. Kwa wazee na kanisa tutaweka mikono kwa kukasimisha hayo mamlaka kwao, ili na wao tuwape nafasi ya kutengeneza wengine, ya kutengeneza wengine. Tunaelewana vizuri? Kwa kila mmoja ana nafasi ya kuona kilichoko na tutengeneze. Dhamira ni kuona kanisa limekuwa limefikia tamati anakotaka Mungu lifike. Lakini tukumbuke kitu kimoja. Mwinjilisti na mama yangu Mama Neema, niwakumbushe jambo hili kabla sijafanya jambo lolote. Kanisa hili si kanisa la mtu. Kanisa hili ni kanisa la Kristo. Mtu pekee mwenye mamlaka ya hili kanisa ni Kristo. Maanake sisi hatuna majibu wala majawabu ya watu hawa. Tunapopewa nafasi ya kutumika madhabahuni, maana yake mioyo yetu tuiruhusu ipokee sauti ya Roho Mtakatifu, na yeye peke yake akabebe majibu ya watu wake. Maana yake tuiache madhabahu ikatende sawasawa na kusudio la kimungu, si sawa na matakwa ya kwetu. Huduma haiendeshwi kimiemuko. Huduma inaendeshwa kwa mustakabali wa Roho Mtakatifu, kwa kuzingatia neno, kwa kukaa kwenye maombi. Maana yake Ninyi mnakuwa vinara wa maombi. Kwa hiyo lazima tubebe hiyo dhamira ili tuweze kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamekasirika? Sawa. Niombe kanisa tusimame kwa dakika chache. Na niombe mama mchungaji usogee mahali hapa kwa dakika chache. So I have one assignment that I'm doing, and I will love you to pray for them. Today, I'm sending people out. I'm commissioning them. Evangelist John, we have people who are coming. But if we stay there as an evangelist, he won't allow others to grow. So now we are ordaining him as an assistant pastor of this church. Through his evangelist talents and gift, he needs to use it to reach more people out, but also empower others to go out. And Mama Nema is a teacher. So she's teaching here. But there are others who want also to grow. But we're also giving her a power to empower others, grow others, and make the church grow using her gift, talent, and the word that God has given her. So, niwaombe msogee huku.